Katibu mwenezi wa chama cha CCM ambaye ni Amos Makalla, bila shaka amekuwa na ukarimu mzuri wa kuweza kuwakaribisha wale viongozi wote ambao watakuwa na nia, lakini pia watakuwa na uthubutu na uhitaji wa kuja kwenye chama cha CCM. Yaani kama ni kuwakaribisha na kuweza kuwapongeza, manake kama mfano wake Lissu ambaye yeye mwenyewe kwa kauli yake ambayo imeweza kutoka mdomoni kwamba chama Chadema sio mama yake mzazi, kwamba atakiganda ama atashindwa kuondoka. Hivyo imekuwa ni kauli thabiti, yani kama una dii mbili basi utakuwa umeweza kuelewa manake, yani Lissu ndani ya chama cha CCM. Yani ukisikia Chadema wanaachwa kwenye mataa, manake kama unavyoona kabisa unapofika pale Ubungo ama Riverside ama sehemu nyingine ambapo kuna mataa, manake ndo kama chama Chadema kinaachwa katikati ya barabara, yani kipindi ambacho kuna maandalizi ya uchaguzi, tena ndo bwana Lissu anaanza kuzua gumzo na propaganda ambazo mpaka sasa hivi watu mjadili sana na kuweza kuona kwamba shida ni nini ama changamoto ni nini, kwa sababu kama ni chama Chadema kimekuwa ni chama ambacho kimemwamini, lakini pia hata mwenyewe alishazungumza kwamba atakuwa ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Sasa kuliko ni shida ni nini ama kuna tatizo gani ambalo limeweza kumfanya mpaka azungumze jambo kama hilo? Bila shaka wananchi, lakini pia na watu mbalimbali wanatamani sana kuweza kuelewa ni nini shida ambayo inamfanya Tundu Antipas Lissu yeye kama yeye aamue kufanya maamuzi ya kutaka kuondoka kwenye chama Chadema. Lakini je, unafikiri kama akiondoka kwenye chama hicho, unafikiri ni chama gani ambacho ni rahisi na lakini pia itakuwa ni jibu sahihi kabisa kwa yeye kuweza kutua? Bila shaka tunajua ni chama cha CCM. CCM kijani kama kawaida, bendera ya kijani iko juu, lakini pia inaendelea kusimama. Tukutane kwenye comment.